J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, tayari tunapiga story na mashabiki wa Simba ambao mapema sana wamejitokeza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Tayari shabiki huyu hapa. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi mzee?
Jina nikutambue kama nani?
Naitwa George Musa.
George, unatokea kipande kipi Dar es Salaam?
Baba, mimi natokea Kigamboni, maeneo ya Chekechea pale.
Sawa sawa. Leo umekuja kutazama timu yako Simba Sports Club. Mechi ngumu sana hii, wacheza dhidi ya Singida Big Stars. Mechi ya kwanza mlitoka bao 1-1. Leo mtaweza kubadilisha matokeo tofauti na ya mwanzo yale?
Baba, mimi naweza nikasema kitu kimoja. Simba unayoiona saizi sio ile tuliyocheza nao Big Stars. Hii Simba ni mpya kabisa. Kwa sababu wachezaji tulionao tuna uhakika nao na tuna imani nao. Kwa hiyo lazima hapa mtu afe na hatutomwacha Big Stars.
Sawa sawa.
Ndio.
Leo tunaona kwenye kikosi chako kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi wamerejea tena kambini na leo ni thibitisho kwamba watacheza. Mojawapo Inonga, lakini pia Peter Banda amerudi tena. Kwa wachezaji hawa ambao wamerejea, ulimiss kitu gani kukiona kwao uwanjani?
Kusema na ukweli, hasa kwa beki yetu hii Inonga, kwa kweli nilipenda sana angepona mapema, maana beki wetu huyu tunamwamini kwa asilimia zote 100. Ukija kwa mdogo wetu huyu Banda, kwa kweli mimi nimefurahi sana kitendo cha Banda kupona. Kwa hiyo nina imani kubwa sana kwamba hawa jamaa leo lazima wafe goli 3 hapa.
Kitu gani kilikosekana wakati Inonga alivyokuwa majeruhi?
Tuliona defense yetu ilikuwa haiko vizuri sana, haiko makini. Ila kwa sasa mwamba amerejea, tuna imani kubwa sana na timu yetu. Na huu ndo mwanzo na mwisho, gari limewaka, tunakwenda kuwasha mwenge hapa kwa Mkapa leo, hatoki mtu.
Unaenda kutegemea goli ngapi leo kupata?
Hao wanakufa goli 4 hapa.
Singida Big Stars unaenda kumchapa goli 4?
Wanakufa goli 4 mwamba. Hapa wanakufa goli 4 mtangazaji. Na kueleza hivi, wanakufa goli 4 hapa leo.
Kitu gani ambacho wewe kinakushawishi kwamba, au kitu gani unakiamini kwamba leo goli 4 zinapatikana dhidi ya Singida Big Stars?
Baba, tazama forward yetu imeshakuwa ni very experience, yani iko vizuri kabisa. Forward yetu sisi ni mbaya sana. Hakuna forward kama ya kwetu sisi. Kwa hiyo hata jirani zetu hawa sidhani kama saizi nadhani watakuwa kwenye homa kalikali sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Leo Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi ambayo kwa Afrika imetoka rekodi, ni ligi namba 5 kwa ubora Afrika, ikiwa ligi namba 1 ni ligi kutoka Egypt. Kwa hapa ilipofikia ligi yetu unaionaje wewe kiujumla kwanza?
Ni sawa, ligi yetu kwa sasa iko vizuri na maandalizi sio mabaya sana. Kwa tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kuomba na kuitazama kwa umakini zaidi ndugu yangu.
Kupitia afisa habari wa Yanga Ali Kamwe leo akiwa anaongea na waandishi wa habari amesema kwamba Yanga ndio ambayo imepelekea mpaka ligi yetu ikashika nafasi ya 5.
Ndugu mtangazaji, hayo ni maneno tu. Hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo sio nani sana. Tuyaache tuangalie kabumbu, kila mtu ataona mwenyewe. Ndiyo mtangazaji.
Una nini sasa cha kuambia mashabiki wa Simba siku ya leo?
Naomba tu tujae, tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Manake Simba ina watu ndugu yangu. Simba haina mbambamba. Simba ina watu, haina mbambamba. Kwa hiyo waingie. Tiketi nadhani zinakaribia kuisha. Walio manyumbani wasogee karibu waje kuona soka biliani. Hapa pana soka biliani. Hatuna mbambamba sisi. Mtu anakufa tunasogea kileleni pale.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Cha kwanza tumekuja kwa wachezaji ushirikiano kwa pamoja. Cha pili tumekuja kutafuta ushindi. Tunajua tupo mbio za ubingwa na mtani wetu anatuongeza pointi 6.
Sawa sawa.
Maana wachezaji sisi ndio juhudi zao, tupo nyuma yao. Lazima tuwape ushirikiano ili si hata tukiwa wengi uwanjani hata matokeo kidogo wachezaji wanakuwa wanahamasika.
Sawa sawa. Mechi iliyopita mlitoa draw. Singida alikuwa ni mgumu sana. Una hakika mechi ya leo unaweza ukashinda?
Ni sahi mechi iliyopita tulitoa draw kwao, ila ni mechi ya leo naamini tutashinda. Wachezaji wenyewe kila mtu analitambua kama mechi iliyopita na mechi ya leo muhimu sana, kila mtu analitambua mechi ya leo tunaitaka sana kuliko mechi yoyote ile.
Kwa majeruhi ambao wamerejea kwenye kikosi, taarifa zimetoka tayari, beki Inonga amerejea, Peter Banda na wengineo ambao walikuwa majeruhi Baadhi tayari wamerejea. Kitu gani ambacho mlikimiss kutoka kwao?
Kwa hivyo kitu kikubwa sana tujivunia sana kama beki wetu Inonga Baka, beki bora, tulimiss sana na iko mashabiki kinachotupa uchachu wa ushindi pamoja na kuchukua kikosi kipana zaidi, hata mwalimu kinamuondesha urahisi.
Okay. Kitu gani ambacho wakati Inonga yupo kilimiss kwenye timu?
Kitu gani kilimiss kwenye timu kuhusu mipira kupanda mbele? Ilikuwa imepungua kidogo, imepungua kasi. Inonga manake akiwepo anaimisisha timu, anaipandisha juu.
Sasa. Ligi Kuu Tanzania Bara imekamata nafasi ya 5 katika ligi ambazo zinafanya vizuri sana Afrika. Unadhani kufikia hapa, wewe kama shabiki wa Simba, kitu gani ambacho unakiona labda ligi yetu inanufaika nacho, au kitu gani ambacho kimepelekea ligi yetu kupanda kwa wewe kama shabiki ambacho unakiona?
Kwa sisi kama Watanzania kama nani, kwanza cha kwanza tunajivunia, kitu cha kwanza tunajivunia timu yetu kupanda kufikia mpaka nafasi ya 5, na cha pili tunataka ipande ifike mpaka ya kwanza. Hiko ndio tunakihitaji zaidi. Yaani kutoka 5 mpaka ya kwanza. Kama tulitoka chini tukafika mpaka 5, naamini tutaweza kushinda. Na kutaka kupanda mpaka wa kwanza lazima kila mtu afanye vizuri mashindano ya kimataifa.
Yanga wanasema wao kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kupitia msemaji wao ndio wamepelekea chachu ligi kupanda.
Sio kweli. Ni Simba tu peke yake.
Kwa nini unasema Simba?
Simba peke yake ni Simba, ni timu pekee ambayo iliweza kufika robo finali mara kibao, ambaye ilifanisha timu chachu ya ligi kuu kupanda. Hata ukiangalia kwenye ligi za mataifa kiubora Simba ipo, ila Yanga nayo haipo.
Unasema Yanga ipo kupitia msemaji wao amesema leo Yanga ndio imefanikisha
Anaweza kutupa sababu moja wapo Yanga ifanikishe. Mimi sijaiona sababu ya kwa Yanga.
kushinda kwenye ardhi ya Mwarabu.
Hata Simba sio shinda ugenini.
Sasa unawaambiaje wana Simba ambao wako nyumbani bado hajasogea uwanjani sasa hivi?
Naambia Simba waliopo nyumbani, watu angalia kwenye TV, angalia kwenye TV, na watu kama wanakuja uwanjani bado hawajachelewa, waje uwanjani mpaka sasa hivi tuje kwa passport wachezaji wetu na timu yetu kwa ajili ya ushindi mechi ya leo, ili mpinzani wetu mpe pressure kidogo.
Unazungumzia ushindi, ushindi wa goli ngapi leo unaenda kushinda?
Ushindi wastani wa goli 3 hivi, naona kama leo tunashinda wastani wa goli 3.
Nani na nani ambao wanazama wavuni leo?
Leo wanauza mavuni Pape Sakho, atafunga Pape Sakho, atafunga Baleke na Moses Phiri kama atajaliwa kucheza naye atafunga.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.